Kwa majina naitwa Abdiaziz, natoka Chocolate City, watu wananiita Abdi Chocolate. Lakini leo nimekuja kuchangia kwa bunge sababu sisi wa Kenya sasa hivi hapa tumefika, itabidi sasa sisi tuongee mavijana, sababu tukikuwa tumeshikana mavijana hapa Kenya, tukipitanga mashida, tukipitia mashida, tupitiange shida kama kabila fulani, tunapitia shida kama Wakenya. Ukipita tukienda pale kwa mashule zetu, utapata wazazi wetu wakihangaika kutulipia shule, watatulipia kama kabila ama mwanasiasa anatusaidia, wanasaidika peke yao. Ukienda saa hizi kwa hospitali Kenyatta, wenye wanahangaika wanahangaika, hakuna kabila inasaidia mtu. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema sisi wa Kenya, hii mambo siasa tunaona watu wanaweka kando nini, kila mtu ako na kifua. Siasa tulikuwa tumeshikana vizuri kama vijana Gen Z walishikana, tukaenda parliament tukasema tunapiga Ruto, Ruto must go.
Mana kadhi wuoyo kende ka.
Tukaenda vizuri kama Wakenya wote, kila mtu anajua. Lakini pale katikati tukirudi, tukasikia tena watu wamegeuka kidogo, watu wakaitana makazi. Hapo ndio mambo iliharibika siasa ya Kenya, unaelewa? Sasa kitu moja, siasa ya hypocrisy, kukuwa na siasa ya hypocrisy tumechoka hapa Kenya. Watu wakijifanya hao ndio victim. Unajua siasa ni maoni tu, na kila mtu anatoa maoni yake. Hatuweki siasa kwa roho. Unaweza kuwa Arsenal na mimi nikuwe Manchester, unaelewa? Nikusikiza tu maoni yangu na nichukue maoni yako. So ile kitu sisi tumeona watu wanakuwa na siasa ya hypocrisy. Watu walipitia, sisi tulipitia vitu mingi. Kama mimi sasa, kwa mfano, mimi ni Mwaria, mimi ni asili ya Kisomali, lakini kuzaliwa kwangu, mimi nimezaliwa Korogocho. Umeona? Nimezaliwa Korogocho, nimezaliwa Nairobi. Lakini ile serikali ziliyopita, serikali ya Kibaki na Uhuru, nilikuwa naenda pale Kasarani kwenda kutafuta ID na nimezaliwa Korogocho. Nilikuwa naambiwa nawekwa kando, naambiwa wewe ni wa boda. Ile boda mimi najua ni ya Ngomongo na Lakisama. Hakuna boda mimi najua ya Somalia. Unaona? Nikwambia ukweli. Ile boda mimi najua ni ya Ngomongo na Lakisama, lakini sasa ndaambiwa boda ya niende Somalia.
Lakini ya Ruto.
Unaona? Sasa hiyo pia ndio shida. Alafu tukakuja kwa hii serikali, unaona? Wakakuja wakatuambia hakuna vetting. Vetting haitakuwa bora utoe proof wewe ni Mkenya. Mimi nilikuwa na birth ya 1993. Birth yangu ni ya 1993. So mimi ni Mkenya na nilikuwa nakosa ID. Unaona? Serikali ya Ruto ikikuja kutupatia hapo, unaona kulikuwa na shida kwa hiyo serikali nyingine. Sasa kitu moja pia tunataka kuongelea. Kitu moja imelileta serikali ya Ruto anashinda akitongoza kila siku. Unaona? Saa hii jana tulikuwa na mamilionea, vijana wakuwa milionea, saa hii ni milionea. Mimi siwezi kataa, mimi siwezi kadanganya, mimi na support two term. Na support two term. Na support two term sababu ya lengo moja. Si support two term. Angalia, si support two term sababu ya ati Ruto ni kabila yangu. Mimi na support two term sababu opposition hawaniambii vile watanisaidia kwa shida yangu. Opposition hawaendi Northeastern. Opposition kitu wananiuzia ni ukabila. Akisema kazi, mimi si kazi. Mimi sihusiani na kazi pale yote.
Utakuwa kazi.
Mimi nataka mtu ataniambia shida yetu tutamaliza aje. Unaona? So Munye anaenda kitu moja tulichunguza tukapata 2013, kutoka 2013 mpaka hii 2022 Uhuru atoke. Zile visa zilikuwa zinapita za kwenda Amerika. Ziko embassy ya Amerika ilikuwa ya Mount Kenya. Na which ikuwa sawa. Unaona? Haikuwa sawa. Shida Mount Kenya haikuwa shida, ilikuwa Mkikuyu. Unaona? Shida ilikuwa ni system wale walikuwa wameweka. Sababu hata vijana wa Kikuyu walikuwa wanapitia shida. Walikuwa wanatumiwa kuvote. Wana vote kulingana na kabila, lakini hao wenyewe wako wanasaidika.
Mimi ndio naongea after this one.
Kwa mfano nikisema nikienda kuchukua ID, tulikuwa watu watatu.
I was number 2, lakini amenileta tu.
Nilikuwa mimi mmoja na kulikuwa na kijana mmoja Mjaluo anaitwa Duncan Ochieng na kuna kijana mwingine anaitwa Irungu.
Alianza Hebu tumalize alafu mimi sitaki tupangane, ni kama ni wewe.
Tukiingia kwa kuchukua ID, tukiingia ndani mimi na Duncan Ochieng na Irungu, mimi na Duncan Ochieng kwanza tuliambiana jina yetu. Tukaambiwa nyinyi kwanza ni watu wa boda, kaeni kando. Irungu akaingia akapatiwa ID bila, akapatiwa waiting bila kufanyiwa vetting. Unaelewa? Sasa unajua Irungu si makosa yake, tulilelewa na yeye, yeye na uchungu, yeye ameingia huko ndani, yes, yeye hakufanya hivyo apatiwe.
Wewe unaingia after me. So simame hapa unishikie alafu nitakushika.
Lakini sisi tulipatiwa tuende vetting na which ikuwa right. Unaona? Sisi tukaambiwa tuende vetting, tukakaa kando. Tukisimama pale na Duncan Ochieng, Duncan ananiambia mbona Irungu amepatiwa?
Irungu naye ile kijana anataka, ni kijana wetu anataka kutupatia tu moyo, ananiambia ati nimeingia huko ndani, nimesikia watu wa boda wanapewa passport. Anataka kutupatia imani, lakini kumbe boda tulikuwa tunaenda vetting, unaelewa? Na tulikuwa na stakabadhi zote za kuonesha sisi ni Wakenya, unaelewa? Na mimi najua vijana wengi wa kutoka hizo sehemu, kwa vijana wa asili ya kutoka asili ya kutoka Somalia, au vijana wa kutoka nini asili ya Kiwario wale wamezaliwa Nairobi, wamekosa stakabadhi sababu ya hao ni watu wa hiyo sehemu. Na najua watu wengi wa kutoka nini kutoka boda ya Malaba na Busia hawajapata ID. Na kitu moja pia tulikuwa tunaona mbona kura yetu ilikuwa haifanyi kazi. Kura yetu ilikuwa haifanyi kazi sababu hatukuwa tunapata ID. Wewe unakuja kubishana na mtu amepewa boots. Kura inakatiwa sehemu moja tu. Watu aina moja tu ndio walikuwa wanapewa kura. Na sisi tunakosa kura. So tunakuja kubishana kwa kura 2022 kwa wenye wako na tayari wamepewa ID na wako na kura. So ikuwa fair game. Game ikuwa fair. So saa hii kama sisi tulikuwa tunataka game ikuwe fair. Game ikiwa fair ndio tunatafuta mtu. Sasa kitu ingine tunasema two term. Ukiona Wamunyoro akienda kupiga kura, kupiga campaign nini America, wale watu yeye anatafuta ni Mount Kenya. Na tukiangalia zile hesabu, Mount Kenya si wengi hapa Kenya. Kenya ni kubwa. Umeelewa? So angetafuta kabila yote. Mimi ningetamani kuona Gachagua akitembea hadi Mandera. Umeelewa? Gachagua angetembea Mandera, aende Garissa, asikie pia sisi tuko na shida zetu. Ndio akikuja atembee kama leader wa Kenya. Sasa kitu moja ile si tutaki ni ukabila. Unajua kitu imerudisha Wakenya nyuma ni ukabila. Mimi nikisoma shule, mimi nilisoma na kila mtu. Nilisoma na watoto wa Jaluo, nilisoma na watoto wa Kikuyu, hadi watoto kabila yote. Na tukipitia shida tulipitia shida wote. Na mimi nikiangalia vizuri mama yangu tukiwa 2007 watu waliumia sana, ni maskini, unaona? Na unaona kiongozi mmoja yoyote anakuja na mambo ya ukabila na anasema na target mimi na kampeni ya kabila fulani, huo kiongozi tunafaa tuepuke sana na yeye. Juu anafaa analeta ile mambo ya ukabila, ile kitu tunapigania saa hii. Na kama kuna kiongozi atatuleta kwa hiyo rhythm ya nini ya ukabila, afadhali huu Ruto corruption tungangane nayo, juu kabila itaua watu wengi. Corruption tunaweza deal nayo, lakini ukabila hatuwezi deal nayo, itaua watu wengi. So mimi tunasema tu Wakenya tushikane, na tukisema tukitafuta leader, tutafute leader kwa sera zake, tusitafute leader kwa ukabila. Asanteni sana.
Oria wewe ndio MCA. Hapa tuna MCA.